Angalia kivuli chako. Wewe umeumbwa hapa duniani uishi maisha yaliyojaa furaha tele. Unahitaji kuwa na mwanga wa kutosha, lakini kama mwanadamu una madhaifu yako, na hayo ni kivuli chako. Haijalishi unasafiri kwenda mbali kiasi gani, kivuli chako hakitakuacha. Kila mmoja wetu ana kivuli ndani ya roho yake, lakini usiruhusu kivuli hicho kikuzuie ushindwe kufurahia maisha yako, ushindwe kufuatilia ndoto zako. Kaa kimya, sikiliza kivuli kinasema nini. Tambua uwepo wa kivuli hicho. Unaweza ukajiona kama mjinga, lakini kivuli hicho ukikijulia, ukakifanyia kazi, kitafanya kazi nzuri. Furahia kwamba unaweza ukakiona kivuli chako mwenyewe na ukakishughulikia. Hukuumbwa uishi maisha ya kivuli. Mwanga upo. Mungu anayejali wanyama wa porini, ndege wa angani, samaki wa baharini na ziwani, anakujali na wewe. Sikiliza sauti ya moyo wako inasema nini. Hapa ndio mwisho wa yote katika maisha yako? Kweli huwezi ukawa zaidi ya hivi vya leo? Usisikilize kivuli chako, sikiliza moyo wako unakuambia hupaswi kuendelea kuwa katika hali ulionayo. Pambana, usiogope. Nani alikuambia kwamba maisha hayana magumu? Magumu ni sehemu ya kuishi hapa duniani. Usijali nani anakusema, nani anakudharau, nani anakucheka. Angalia moyo wako, pambana na kila aina ya sauti inayotaka kukatisha tamaa. Huwezi ukafika mbali bila kushinda vikwazo. Vikwazo vitajitokeza. Hicho ni kipimo cha jinsi gani unaweza kutumia akili yako kuishi maisha kama mshindi, maisha yenye ladha ya ushindi, furaha na amani tele ni haki yako.